Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote chama chama PM double free. Yeah, jo, jo, jo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Nadhani Tshishimbi kuvaa uzi wa chapa GSM njano na kijani ilikuwa mwisho siku ile ya pambano la watani wa jadi dhidi ya Simba Sports Club. Sasa hivi Yanga wanaringa sana kwenye kuwa na majembe mapya ambayo wamesajili. Ule wakati yeye Tshishimbi ndio alikuwa anaringa sana, na sasa hivi wao Yanga ndio wanamringia. Edo Kumwembe maneno yake hayo ambayo ameyatoa kutoka kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM, na aliweza kuzungumza kiundani kuhusiana na mtazamo wake juu ya nahodha wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Papy Kabamba Tshishimbi. Kama umefuatilia nukuu hiyo ambayo nimeweza kukuletea ya Edo, ameweza kuweka wazi kwamba huu ndo wakati wa mwisho ama Tshishimbi tayari amekwisha kumalizana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na kuwa na tetesi za kusajili baadhi ya nyota kama Mukoko Tonombe kutokea pale AS Vita, lakini pia kuna nyota kama James Kotei ambaye naye inahusishwa kuwa tayari amekwisha kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini sakata la Papi limeweza kufikia wapi mpaka hivi sasa ambapo tunaweza kuzungumza? Mabosi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wamemtega nahodha wao Papy Kabamba Tshishimbi wakimpa muda wa wiki 2 ili kuamua hatma yake ya kusaini mkataba mpya ndani ya klabu hiyo. Tshishimbi aliyesajiliwa mwaka juzi kutokea Mbabane Swallows ya Eswatini amekuwa akizinguana na mabosi wake juu ya kusaini mkataba mpya, ambapo Yanga ilimwekea mzigo mezani ili asaini miaka 2, huku yeye akitaka mzigo uweze kuongezwa katika dau hilo. Katika kutegeana huko, mabosi wa Yanga wameamua kumpa wiki 2 kiungo huyo fundi wa mpira ili kuhakikisha anatoa maamuzi ya mwisho kama kukubali mzigo ama kusaini, la sivyo asepe ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Katibu mkuu wa Yanga wakili Simon Patrick amethibitisha kwamba kama watashindwa kuwafikia mwafaka wa usajili mpya wa Papy Kabamba Tshishimbi hadi Jumatano ijayo, basi wataachana naye rasmi na hakutakuwa na ukurasa mwingine wa star huyo ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kauli ya Simon imekuja siku chache baada ya mchezaji huyo kutoafikiana na klabu hiyo juu ya usajili mpya kwenye dirisha kubwa la usajili baada ya kumalizika kwa mkataba na klabu hiyo, huku klabu ikitaka asaini miaka 2 na yeye akisisitiza kuwa dau walilompa ni thamani ya mwaka mmoja tu katika mkataba wake. Je, unajua kiwango cha fedha alichowekewa Tshishimbi na anasemaje kuhusu hatma yake klabu hiyo? Tuendelee kusubiria dau hilo ambalo limeweza kuwekwa ambalo linatajwa kuwa ni zaidi ya dola 70,000 za Kimarekani ambazo ukizigeuza kwenda kwenye shilingi ni zaidi ya milioni 180 za Kitanzania. Lakini so far nahodha huyo Papy Kabamba Tshishimbi ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na sakata la kutimuliwa kwa kocha Luc Eymael, na aliweza kuzungumza baadhi ya vitu kuonesha kusikitishwa kwake na sakata hilo lililomkuta Eymael. Akizungumza swala hilo anasema Tshishimbi, Yanga tumemaliza msimu kwa kumfukuza kocha wetu Luc Eymael ambaye alijikuta anapoteza kibarua chake saa chache mara baada ya kuiongoza timu kushika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Awali nimshukuru Eymael kwa kazi ambayo ameifanya na nimefanya naye kazi ya hapa Yanga. Alikuja na matarajio yake ambayo mwajiriwa yeyote ndani ya timu angekuwa na malengo, lakini kikubwa nayaona malengo ya timu kutanguliwa mbele ambayo ndiyo chanzo cha ajira zetu sote. Kinachonisikitisha ni jinsi Eymael ameondoka, hata kama angekuwa amefanya makubwa kiasi gani, lakini hatua ambayo imesababisha kuondolewa kwake haileti picha nzuri kwake na kwa heshima ya kazi yake na hata huko atakakokwenda. Hili ni somo lingine ambalo binadamu yeyote anapaswa kujifunza jinsi anavyotakiwa kuvifanyia kazi vile ambavyo anaviona kama changamoto katika kazi yake. Zipo njia ambazo Eymael angeweza kuzitumia katika kufikisha ujumbe ambao ulikuwa unamsumbua, lakini kwa sasa ni vigumu kumpa nafasi tena ya kueleza kile alichotaka kukisema, kwani kwa kuwa jamii imeshamchukua hatua na kuchukizwa na kauli zake, na hapo ndipo baraka na maamuzi ya clubs zinapokuja. Leo acha nieleze kwa kifupi jinsi gani ambavyo niliishi na Eymael ambaye alinikabidhi unahodha wangu kwenye timu na hatua ambayo imechukuliwa kwake. Nakumbuka wakati fulani Eymael alikuwa bado ni kocha mpya wa Yanga Niliwahi kumuonya juu ya jinsi ya kuchukua hatua katika yale ambayo anataka kuyatafutia ufumbuzi. Sio kwamba alikuwa ni kocha mwenye ukali katika mazingira ambayo hayakuhitaji kwake kuwa mkali. Kumuonya kwangu kulikuwa na maana kwamba anatakiwa kujitofautisha, na anapofanya kazi sehemu kama Tanzania kuna nidhamu ya kufikisha kile unachotaka kukizungumza. Kikubwa, kocha inawezekana alifanya kazi na wachezaji wenye weledi ambao hawakuwa wanahitaji kuzungumza mara mbili ile analolitaka alifanyiwe kazi. Hapa ilikuwa ni tofauti, hata kama wachezaji. Alihitaji kuzungumza zaidi ili kuweza kueleweka katika kile anachotaka mtu abadilike. Naona hakuelewa kipi ambacho namuonya nacho. Binafsi sikuwahi kumuona kama ni kocha ambaye anaweza kuwa mkali katika mazingira ambayo hayakuhitajika kuwa mkali, lakini maamuzi yake wakati gani na wapi apeleke malalamiko yake na pia uvumilivu wake ulitakiwa uwe hapo, ndipo kulikuwa na changamoto katika swala la kocha Luc Eymael. Ukiangalia hatua ya kupoteza kazi, naona kabisa kukosa kwake mafanikio kunaweza kukawa sababu kubwa ambayo ilizidi kupeleka msukumo wa kuondolewa kwake. Katika timu yake haina kitu ambacho watu wangeweza kukitumia kama njia ya kuhitaji kumpa nafasi zaidi kila taji alilikosa ndani ya miezi 6 ambayo alifanya kazi katika klabu ya soka ya Yanga. Nikiangalia tangu ugonjwa wa COVID-19 ulipoingia, uliondoa utulivu mkubwa ambao ungeweza kumsaidia yeye kutengeneza timu bora. Hatua nyingine mbaya ni zaidi ni pale alipopoteza vibaya mbele ya Simba kwa kufungwa idadi kubwa ya mabao 4-1. Eymael alikuwa na changamoto katika uamuzi wake kuelekea mchezo ule, na matokeo ya timu kupoteza vibaya mabao 4-1 yalifuta hata ushindi wake wa kwanza dhidi ya wapinzani wetu wa bao 1-0 mnamo Machi 8. Makocha wengine wanaokuja nyuma yake yapo ya kujifunza katika michezo kama hii katika klabu ya Yanga. Muhimu sasa ni kuona kama klabu yapi ambayo tunaweza kujifunza na kuyachukua kama njia ya kujisahihisha mara baada ya kuondoka kwa Eymael, na yale ambayo aliyasema katika ujumbe wake kama yapo yataonekana yanatakiwa kufanyiwa kazi katika changamoto ambazo alizitoa katika klabu. Ni muhimu kila ambalo linawezekana kufanyiwa kazi ni vyema likafanyiwa ili msimu ujao na hata wanaokuja wasiwe katika hali ambayo wale wanaotoka walikumbana nayo na kuwakwamisha katika namna moja ama nyingine. Yanga inahitaji mafanikio, hili halipingiki, lakini katika kupatikana mafanikio hayo ni lazima mazingira yawe safi ili mtu aokoe sababu ya kipi kinakwamisha, na tukijaribu kufanyia kazi tathmini sisi na wapinzani wetu tuko kwenye afya gani ya kupambana na wenzetu ambao nao wanajipanga katika kufanyia kazi mapungufu. Mwisho kabisa nimwambie Eymael kwa heri. Mpira ni mchezo unaokutanisha watu mbalimbali na huenda tukakutana tena katika hali ambayo hatukuitarajia. Muhimu ni kujifunza ulipoanguka sasa, ili kesho huko uendako usikutane na utelezi uliokuangusha tena. Daima Yanga itaendelea kuwapo tu, wengi tunapita kama ulivyopita wewe. Kila laheri kocha. Alimaliza Papy Kabamba Tshishimbi akituma ujumbe mrefu kwa kocha wake Luc Eymael ambaye amekutana na janga la kutimuliwa kazi mara baada ya kutoa maneno ambayo yalionekana kuwa ya kibaguzi. Lakini so far taarifa muhimu ni kuhusiana na updates ambapo kama tunavyojua uongozi wa klabu ya soka ya Yanga chini ya kocha mkuu Luc Eymael wameweza kumpatia wiki mbili tu nahodha wao huyo Papi aweze kusaini mkataba mpya wa dau linalotajwa kufikiwa dola 70,000 za Kimarekani ambazo ukizigeuza ni zaidi ya milioni 200 za Kitanzania, na wamemtaka aweze kusaini, la sivyo ataoneshwa mlango wa kutokea. Na kama ulivyoweza kumsikia pia Edo Kumwembe yameweza kuweka wazi anachohisi Yanga wanajeuri mara baada ya kuingia mkataba na baadhi ya majembe ambayo yanatajwa tayari kuwa wameshamalizana na klabu ya Yanga. Kwa hiyo hawana haja ya kumbembeleza sana nahodha wao Papy Kabamba Tshishimbi kama ataonesha nia ya kutotaka kuendelea kusalia katika klabu ya soka ya Yanga. Majembe ambayo yanatajwa Mukoko Tonombe kutokea AS Vita, Ali Niyonzima kutokea pale Kigali nchini Rwanda, klabu ya soka ya Rayon Sports, lakini pia James Agyekum Kotei ambaye yeye ameachana na klabu ya Slavia Mozyr ya pale nchini Belarus ambao walimchukua kutokea AS Vita ya pale nchini walimchukua kutokea Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno Aliyotoa Edo Kumwembe kutokea Sports Arena ya Wasafi FM. Nipe mawazo yako, nipe comment yako kuhusiana na suala hili la mkataba wa nahodha Papy Kabamba Tshishimbi. Unahisi ni vizuri Yanga kuweza kumwaga katika kipindi hichi ambacho wanaonekana kupata majembe ambao watakuja kucheza katika safu ya kiungo ya klabu ya soka ya Yanga? Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.